Za milele.
Za milele. Manake wale wanaojibu fadhili zako ni za milele wanajibu kwa michezo ya aina fulani. Hawa wanaoongea maneno pia wanayaongea wakiwa na michezo yao. Kwa hivyo nijibu hilo swali lako kwamba watu wanapokosa kucheza kanisani hawaifuati Biblia. Hao watu pengine wanafuata asili yao, lakini asili tunayoitumia sisi watu weusi ni ile asili iliyo kwenye Biblia. Kwa maana huwezi kuja mbele za Bwana ukiwa boring. Zaburi ya 100 inasema nini? 100 kuanzia pa inasema njoni mbele za Bwana kwa shangwe, mpaze sauti yenu juu sana. Sasa wewe kama wewe ni mzungu sasa hautaki kupaza sauti, hiyo siyo Biblia, hiyo ni asili yako. Sasa mimi Majaliwa ninapoingia mbele za Bwana lazima nicheze, na mimi sichezi kwa sababu watu wanione. Wakati mwingine nachezea ndani ya rumu yangu, ninawasha moto huko ndani kwa ajili ya Bwana, na kiuno ninakula huko ndani nikikatika mbele za Bwana.
Kabisa.
Sasa watu wengine, kwa maana kanisa tulizopokea ni za wazungu, wazungu wameingiza asili yao hapo katikati, wanatukataza kucheza. Wengine wetu wakiona mtu anaanza kukatika katika sana mpaka kiuno, anasema hiyo sio vizuri. Kwani hicho kiuno ni chako au ni cha Bwana? Aliyeumba kiuno ni nani? Anayekupa watoto ni nani? Sasa mbona wengi wetu tunaunganisha kiuno na uasherati? Ukiona kiuno unaangalia uasherati. Hawa wazungu wasiocheza na viuno hawafanyi uasherati.
That's the question. Hilo ndio swali sasa. Hilo ndio swali. Kwa sababu nakumbuka nimeona ka video kamoja hapa recently kalikuwa kanatembea viral. Msichana mwingine sijui ni Kinshasa alikuwa na katika napiga kabisa. Yaani kila mtu alikuwa anamwangalia. Yeye anapiga anacheza, watu wanafurahi. Kuna mwingine baba mwingine huwa ka video kingine huwa akitoa sadaka anaenda nacheza nacheza anapiga. Nimeona mtu mmoja ana comment anasema kwamba kuna utaratibu katika michezo iwe ya kijamii ama ya kikanisa. Musbas amesema ase kuna utaratibu. So ndio kwenye niko najaribu kuangalia.
Huo utaratibu anautoa wapi?
Aha, that's the question.
Yeah,
Atupatie verse biblique. Atupatie verse biblique.
Musbas atuambie huo utaratibu anautoa wapi?
Ndio.
Kwa sababu mwanzoni nilisema Biblia inahimiza tucheze.
Ndio.
Lakini haijatuambia tucheze kivipi.
Ndio.
Tucheze na miguu au tucheze na kichwa au tucheze na mabega. Biblia haijaeleza hivyo.
Katika
Tukachukua mfano wa mfalme. Mfalme yeye alicheza, nguo zilikuwa zinatikisika tikisika kwenye mwili wake. Ikiwa na maana hakuwa na mpangilio. Kwa maana angekuwa na mpangilio nguo zake zisingepeperuka.
Nguo zote zikaanguka.
Sasa yeye atuambie huo. Nguo zilipepe, hazikuanguka ati kwenda chini. Lakini kwa maana alikuwa amevaa naivera. Naivera kwa Kiswahili kingine ni kanzu.
Naivera, yes. Yes, ndio kanzu.
Sasa hilo kanzu lilikuwa linatikisika tikisika kwa sababu michezo yake, Biblia inasema alikuwa anacheza na nguvu zake zote. Sasa wewe bwana Musbas, ukitumia nguvu zako zote kucheza, si utasweat?
Musbas. Kucheza, Atasweat tena sana, tena sana.
Na ukisweat watu walio karibu watakushangaa, wataona kila kiungo cha mwili wako kinatikisika.
Nimeona Pastor Theo siku moja tukipiga sebene za mzuri anacheza kabisa. Unaona mwanaume kabisa jasho inatoka. Na tukipiga kale kangoma, tedede, tedede. So swali langu lilikuwa na ninajiuliza hivi. Wakati wa ulizungumzia kuhusu Miriam. Wakati Miriam walivuka kutoka bahari ya Shamu kuingia Canaan. Biblia inasema kwamba Miriam alikuwa anaongoza akapiga wimbo. Nikiangalia hizo nyimbo hazikuwa nyimbo za polepole, zilikuwa nyimbo za kushangilia na kufurahia.
No.
So ndio sababu mujegere ndio tunaitaga.
Wanafanya na matari zile tunaita pendo. Yeah.
Wow. So ndio sababu naonaga nyimbo za kunyumba zile za maombi, roho ile wakati wanasema sema mali ya ngoma, mali ya ngoma. Sasa kila mtu anaruka, kila huyu anaruka, huyu anaruka, huyu anaruka, anaruka. Wengine wenye hawajaelewa maybe wanaweza fikiria ni kukosa utaratibu kama vile anavyosema, lakini najua kwamba tuko bado kwenye track kufuatana na neno la Mungu, na ndio sababu nakuta kwa nini, acha niulize hivi mwalimu, mbona tunakuwa na challenge wakati ambapo tunakuja Ulaya unakuta kwamba Waafrika hawaishi sana kwa makanisa za wazungu, wana end up kwenda kufanya kanisa zao kusudi wakuwe huru kucheza.
Yes. Yes, kwa sababu kanisa imejengwa kwenye misingi ya asili ya mzungu.
Okay.
Sasa wakati mwingine utajiuliza, je, ni mzungu aliyetuletea injili kweli? Kwa sababu kuna mengine mengi tunayoyafanya sisi ambayo wazungu hawafanyi. Sasa je, ni wao waliotuhubiria? Wakati mwingine unaweza jiuliza hivyo ukakosa jibu. Mimi ninaweza sema wazungu hawakutuhubiria, tulikuwa tunaijua injili, tulikuwa tunamjua Mungu.
Ni kama vile wasema, ni kama vile walisema Diego Cao ama nani alidécouvrir embouchure nani ba Leopold ba Leopold de bale wote
Huyu mfalme wa yeah, huyu Diego Cao, Diego Cao alienda kugundua mto sehemu ambao Wakenya wanaroa samaki hapo.
ulikuwa tayari, kisha anasema amegundua
Alafu yeye ndio anasema ati sasa saa hii umegundua nini wakati watu wanaroa samaki pale? Huyu mfalme wa Ubelgiji huyu anayeitwa Leopold wa pili aliwaambia watu kwamba mnapopeleka, aliambia missionaries, mnapopeleka injili Afrika, hao watu wanamjua Mungu.
Leopold.
Sasa mtafute zile verse zitakazotusaidia sisi kwamba hao watu wapende umaskini, muwaambie heri maskini ndio atafika mbinguni, ili sisi tuchukue utajiri wao. Hiyo speech imetembea sana.
Nimeona
Ina maana kwamba tulikuwa na Mungu, na kama tulikuwa na Mungu tulikuwa tunafuatilia hiyo michezo ya Biblia, na hiyo michezo ndio hii tunafanyaga mpaka leo. Na ndio sababu huwezi kaa kwenye kanisa ya wazungu, maana wazungu wanatumia michezo ya asili yao, hawatumii michezo ya kibiblia.
Okay.
Yes, hapo ndio tofauti.
Wengi wamekuwa wazee, hawataki kelele, hawataki kurukaruka, ndio wanabidi sasa nyinyi wote mkae hivi.
Yeah. Yes, hana nguvu, yeah, hana nguvu ya kucheza. Kwanza ana diabetes, ako na pressure, ako sijui alipata stroke. Sasa yeye anasimama tu amejilimbikiza, ameegamia kwenye kiti, atacheza nini? Na vijana wa wazungu wengi hawaingii kanisani. Sasa huwezi kaa huko, utasikia boring. Lakini hii michezo hii mpaka mnakata na viuno, watu wanarukaruka mpaka una sweat. Hiyo ndiyo michezo anayoipenda Mungu, na hiyo ndiyo michezo inayomfanya Roho Mtakatifu aongee na watu.
Okay.
Huwezi ongea mahali iko dry, mpaka ucheze na nguvu. Hizi nguvu za mwili zitumike kuleta nguvu za roho.
Haleluya. Ufunuo mpya kabisa. Na ukweli ukiangalia hata kwa kanisa za wazungu za mingi hawatabiri, hawaongeongee vile vya kurukaruka. Eh? Kwetu ndio kwenye viko.
Yeah, hapo ndio tunashangaa sasa, tunajikuta tuko kwenye contradiction. Wazungu wanataka twende hivi, sisi pia tunaenda tofauti, kwa maana tuna yale tunayoyafahamu. Haya ndiyo anayoyapenda Mungu wetu. Sasa wao kwa sababu wameleta injili ya kutugandamiza, ndio maana walikuwa wamegandamiza kanisa la CEPAC kule Kongo kwamba wasicheze, wasimame tu hivyo. Watu walikuwa wanaumia, wanashinda hivyo bila kucheza, lakini baadaye walikuja kugundua sha, sasa hivi tutamfurahisha Mungu kipindi gani?
Ndio.
Mungu anafurahia kwenye sifa, anafurahia kwenye maabudu, na maabudu yanafanyika sauti yako ikipaa juu. Nitaeleza baadaye vile huyu Daudi alivyopanga ekipe zake za uimbaji kanisani pale kwenye hekalu.
Yeah. Asante sana. Na kwa kuongelea hapo tunaangalia haswa kwa kusifu na kwa kuabudu namna gani pia?
Kuabudu, yeah, kuabudu pia kuna njia nyingi. Biblia inaonyesha njia nyingi za maabudu.
Ndio.
Unaweza kuabudu ukisimama, unaweza kuabudu ukikaa chini, unaweza kuabudu ukipiga magoti, unaweza kuabudu ukijilaza chini. Maneno unayoyaongea yanakuconnect na Mungu. Kwa maana maneno unayoyaongea si ya kuomba amani Kongo, wala kuomba chakula ndani ya nyumba. Maombi unayoyaongea ni ya
Mtukuza Mungu,
kutapa au kusema kuongea makuu ya Mungu, kutangaza hadharani makuu ya Mungu.
kumuinua. Ndio.
Kwa hivyo katika maneno yako ya maombi yanakuwa kama ni maneno ya kumtaja taja Mungu kwa mambo makuu anayoyafanya. Unaweza ukayafanya wakati unajirusharusha. Unaweza kuyafanya wakati umenyamaza tu hivi. Unaweza kuyafanya umefumba macho ama hujafumba macho. Bado ni maabudu.
Unaweza kutusomea?
Huyu jamaa hapa, huyu jamaa
Unaweza kutusomea kwenye Musbas ameandika?
Musbas anasema kucheza ovyo pasipo kiasi ni dhambi.
Ndio nitaka kuuliza swali. Ameandika verse pale chini. Timothy, Second Timothy.
Kucheza hakuna dhambi. Kucheza hakuna dhambi, inategemea michezo yako yana malengo gani.
Ndio.
Kwa maana malengo ya michezo yako ndiyo itahesabiwa kuwa dhambi, lakini si michezo yenyewe. Timotheo wa pili sura ya
Ya 4 mstari wa 5.
4 mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Yes, Bwana Musbas, tunakubaliana na wewe kwamba kiasi kinafanya kazi katika mambo yote. Hata mwili wako ndugu yangu Musbas una kiasi. Mwili wenyewe unakuaga na kiasi. Daudi alicheza na nguvu zake zote, kwani mpaka leo anacheza? Unaweza kucheza na nguvu zote lakini utachoka.
Ndio.
Wakati umechoka unaacha kucheza. Hicho ndicho kiasi.
Okay.
Na kiasi kingine kinategemea unachezea wapi. Labda hauna space kubwa ya kujirusha. Unaweza kuangalia nyumba ulio ndani, labda floor yake iko hapa juu, sio mbali. Sasa unaanza kupiga hesabu, nikiruka sana nitajigonga kichwa huku juu. So unaruka ukiwa na mawazo, ukiwa na akili, utajirusha, lakini unajua sitaki kuruka sana nisije nikajigonga. Hata ukizungusha hicho kiuno, kuna wakati utachoka. Manake mwili pia unaomba kiasi. Kiasi katika kila jambo, kiasi kinahitajika.
Kinahitajika. Yes.
Lakini huwezi kusema kucheza ovyo ovyo. Ovyo ovyo maana yake nini? Ina maana unaenda kuwagusa watu wengine. Kucheza si mpaka ucheze sehemu kuna watu. Unaweza pia kucheza ukiwa mwenyewe kwenye rumu yako. Pia nikuambie ndugu yangu, michezo pia ni inasaidia afya yako. Sasa huwezi kaa kanisani masaa mawili, we umekaa tu, umekaa katika position moja, unajiumiza. Michezo inahitajika, lakini na kiasi pia kiwepo, maana una akili, utajua kwamba hapa sasa ninataka ingia kwenye sehemu ya mtu mwingine, maana watu kanisani wanajipanga kwenye viti. So unapocheza si utachezea ile sehemu yako. Huwezi enda upande kwenye kichwa cha mtu mwingine ati ni wakati wa michezo. Hapana, utachezea pale kwako tu, na wale wa praise and worship team wenye wako kule mbele pia watachezea kule mbele tu sehemu yao. Ina maana structure ya kanisa yenyewe tu inakupa kiasi cha kucheza, lakini hujaambiwa sasa ndio usimame tu mpaka ungoje wimbo uishe. Hapana, cheza kadri uwezavyo. Wapo ndugu zetu ambao hawana miguu, wao pia wanahitaji kucheza. Wako ndugu zetu ambao hawana mikono au wana mkono mmoja, hao pia wanahitaji kucheza. Kwa hivyo utacheza kulingana na ulivyo.
Ninaweza jibu hivyo kwa haraka.
Wow. Na nilitaka kuuliza hivi, kuna jambo ambalo linaendelea katika jamii haswa, unakuta kwamba watu wanajifanya kwamba hawawezi kucheza kwa makanisa, lakini ile wakati ambapo wanafika kwenye kasherehe fulani ndio wanaanza kuziachilia sasa zile malinga, na wanakuambia ni mzuri kwanza kucheza kwanza, unajua siku mingi mwili umechoka, lakini wakiwa kanisani ambapo wanaweza kumusifu Mungu na kumuimbia wanashindwa.
Yes.
So ndio sababu watu wanajiita wanaziita hao jamaa South Africa hao wanacheza masebene hao
Zamani.
Lezamar wanacheza hao vizuri, wanapiga sebene kabisa, na huwa kabisa mi nasikia kwamba ninaguzwa na nyimbo zao. Tukirudia pia kwenye zile nyimbo za nyumbani za gondera, zile magondera za kucheza na pendo manini, Hizo nyimbo mi naona kabisa huwa zinasisimua mo wakati mnazipiga, nasikia kabisa zinaguza. Lakini katika kanisa hizi zingine za polepole kweli unakuta ni desturi kabisa.
Yes, nyimbo katika kanisa lazima zifanyike na michezo ifanyike. Mtu anapokosa kucheza kanisani, akifika kwenye sherehe za kijamii anaanza kucheza, ina maana huyu mtu amefungwa na sheria ya kanisa.
Na sheria. Exactly.
Yeah. Sheria ya kanisa imemfunga asicheze pale. Sasa anapofika kwenye jamii anajikuta sasa yuko huru kucheza anavyotaka. Ndio maana wengine unashangaa, huyu jamaa mbona anacheza sana hapa na tukiwa kanisani anajifanya mtakatifu. Najua wengine wanafikiri kutokucheza ndio kuko karibu sana na utakatifu. Kumbe utakatifu unatokana na jinsi unavyojiachia mbele za Mungu. Sasa hizo sheria za kanisa hizo ndio zimetuponza, hizo ndio zinatuumiza. Wachungaji mnaonisikiliza, waruhusu watu wacheze kanisani michezo yote kwa lengo la kumtukuza Mungu. Maana hao watu mnawabania kucheza kanisani, hao hao watu wakifika nyumbani wanacheza sana.
Ndio wanajifungia kwa manyumba wanaanza kupiga masebene sasa.
Yeah.
Nimeona wengine hapa wakiingia ma live.
Wengine sasa unaona amepost Facebook.
Wakiingia ma live Facebook kabisa, wamenitangulia kuisema. Ndio wanaanza kukatika kabisa katika enyewe hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kujifunza kabisa.
Yeah.
Maana jamii nafikiri hivi vitu vyote vingine vinakuja kwa sababu watu hawana muda wa kusoma neno la Mungu, kuelewa maneno ya Mungu zaidi.
Yeah.
Nafikiri ni sababu moja.
Watu hawaangalii tena Biblia.
Ndio.
Watu wanaangalia kanisa letu linasemaje, mchungaji anasemaje.
Ndio doctrines.
Unajua mchungaji saa hii amekuwa badala ya Biblia. Maneno anayoyaongea yeye yanakubaliwa sana kuliko yale yaliyo kwenye Biblia.
Kuliko that's true.
Sasa mchungaji naye ameshikilia katiba ya kanisa, anawaambia sisi wa Anglican hatufanyi hivyo, sisi wa Lutheran hatufanyi hivi. Sasa watu wanafuatilia yale maelekezo ya mchungaji sana kuliko maelekezo yaliyo kwenye Biblia.
Jinsi Biblia inasema.
Yeah. Ndiyo sababu ya kuona watu hawachezi kanisani, watu wananyamaza tu, wengine wanakufa tu na dansi ndani, wanajifinyafinya kwa sababu ya ameshakuwa mchungaji. Sasa nikionekana ninacheza, anaangalia watu, naangalia, anajikaza tu hivyo.
Na kuna ile katabia unaonaga wachungaji wakienda kafete, kamziki kanamuingia, kisha unaona sana anaanza kupiga tu mikono hivi.
Yeah.
Anaanza kujipigisha tu mikono hivi na anatingiza.
Yeah. Unaona?
Kumbe anashindwa si atagusa. Desturi imemshika.
Wachungaji wengi mnisikie, mtaulizwa na Bwana, kwa maana munajitengenezea nyinyi ufalme wenu. Sasa kipindi unahitajika kucheza, wewe unanyamaza. Hizo sifa unazotakiwa umrudishie Mungu utazirudisha wakati gani?
Lazima wachungaji wawe mstari wa mbele kucheza makanisani ili washirika pia, ili washirika wawafuate.
Wao sasa ndo wako nyuma. Hiyo ni ukweli unaongea mwalimu.
Mimi ni mchungaji, mimi ni mwimbaji.
Ndio.
Wakati ninafanya praise and worship ninacheza sana. Wakati ninarekodi nyimbo ninacheza sana. Kwenye mazoezi ya kawaida ninacheza. Kwa maana simchezee mtu.
Tuangalie kwanza tu. Tuangalie kwanza ile wimbo yako moja. Kuna wimbo moja yako ningependa kwanza tuiangalie tu dakika kidogo kisha tuangalie.
Kidogo, na zingine hazijawekwa YouTube.
Tuangalie kwanza hiyo kwa sababu we ni mchungaji. Acha kwanza tuangalie hiyo wimbo kwa dakika kidogo. Mtazamaji angalia kwanza hiyo wimbo kisha ndo turudie tusikie kwanza anaongea nini, kama ni ukweli ama ni uongo. Acha tuangalie. Juu kuna masebene zingine hapa nimeona Hizo hizo kabisa. Lazima tumchezee Yesu wa ndugu. Hapana. Neno la Mungu lina sheria. Unaona nimesikia hata niruke kwenye niko. Najisikia ni tena ruka tu kwenye niko.
Yeah.
Ndio muziki sasa. Huo ndio muziki wa Mwafrika. Hapana, hapana. Hapana, hapana, hapana. Mwalimu tuendelee, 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 tuendelee.
Yeah.
Nasikia kujazwa tena. Nasikia kujazwa.
Hiyo ndio staili ya michezo iliyo kwenye Biblia. Nigusie kidogo nyimbo na michezo vilivyokuwa kwenye hekalu. Wakati wa utawala wa Daudi, Daudi aliweka mipangilio kwenye maabudu hekaluni. Pale ilikuwa bado ni hema ya kukutania.
Ndio.
Alimweka Hemani katikati, akamweka Asafu mkono wake wa kulia na akaweka Ethani mkono wake wa kushoto. Hawa ndio waliokuwa viongozi wa praise and worship wakati ule wa sifa na maabudu. Katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 39 hadi 44.
Mambo ya Nyakati ya Kwanza
So Daudi aliwaagiza Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 39, 39 to 44
39
hadi 44, 39 44.
39 44. Yani 44 ndio verse?
Mambo ya Nyakati wa Kwanza chapter 6.
Oh, chapter 6. Okay.
Verse 39 to verse 44.
Okay.
Sasa hawa watu waliwekwa kwenye mpangilio, wote wako wametoka katika ukoo wa Walawi. Mmoja aliwekwa katikati, mwingine mkono wa kulia na mwingine mkono wa kushoto, wakipangiliana jinsi ya kuongoza uimbaji kanisani au tuseme kwenye hema la Bwana. Daudi aliwaagiza hawa watu watatu, Hemani na Ethani na Asafu, wapige matoazi ya shaba kwa sauti kuu kwa ajili ya sifa kwa Mungu. Kwa hivyo ukiona kanisani kwetu, kwenye makanisa yetu, ukiona muziki uko juu sana, maana yake tumefata sheria ya kibiblia kwamba muziki hautakiwi uchezwe tu kidogo kidogo. Muziki unachezwa kwa sauti ya juu ili walio mbali wajue kwamba kule kunakochezwa muziki wanacheza kwa ajili ya Bwana, maana tunatangaza makuu ya Bwana hadharani. Yeah. Hiyo iko pia katika Mambo ya Nyakati huyo huyo wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 19. Daudi anawaambia mupige hayo matoazi kwa nguvu sana. Ina maana the instrument za music zichezwe kwa nguvu sana, ziwe na sauti ya juu, 15:19. Sasa kama huo ndio ulikuwa mpangilio na waimbaji walikuwepo pale, ndio maana Biblia inasema waimbaji ndio waliokuwa wanatangulia mstari wa mbele, kisha wapiga vyombo wanakuja mstari wa nyuma, kisha na kanisa lote linaitikia. Manake nyimbo zilikuwa zinaanzia kwa waimbaji, michezo ilikuwa inaanzia kwa waimbaji, alafu inasagaa kwenye Kwenye kanisa nzima. Ndio maana nasema wachungaji wasibaki nyuma wakati wa michezo, wahusike na michezo kanisani.
Wow.
Ili kwanza iwe baraka kwao na pia uwe mfano kwa washirika wote. Lucifer alisimamia michezo na sifa za na maabudu. Alipomwasi Mungu alishushwa akatupwa chini. Na kama alitupwa chini hakunyang'anywa kile kipawa, alibaki nacho. Ndiyo maana ana inspire watu wengine wafanye michezo katika kumtukuza yeye. Na ndiyo maana you have to be careful wakati unacheza.
Ndiyo.
Malengo gani yanakufanya ucheze? Maana kuna watu wanacheza ili apewe pesa. Yeye yao ni timu tu ya michezo, wanafanyaga wakiitwa, wanaenda kucheza cheza ili wapewe pesa. Sasa wewe unacheza kwa malengo gani? Kama unamchezea Mungu, michezo yako lazima iwe zaidi ya wale wanaochezea pesa. Maana Mungu wetu ni zaidi ya pesa. Sasa saa hii imekuwa tofauti, maana mzungu alitudanganya. Kanisani ndio sasa kuna michezo kidogo, michezo mingine yote inafanyika kule nje. Sasa hilo ndio himizo langu kwamba michezo ni lazima kanisani. Nirudi tena kusema kwamba sherehe zetu zinajengwa na michezo. Hamwezi kufanya sherehe bila michezo. Mfanye sherehe ya harusi au sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto ama kutoa watoto jando. Siku hizi hizo asili zimeanza kupungua nguvu za kwenda jando, wengi wanaendea mahospitali. Lakini tukiwepo na sherehe yoyote kwenye jamii lazima tucheze. Lakini sasa michezo imekuwa sehemu ya aibu, watu wanaona aibu kucheza. Wakati huyu wa rais mstaafu wa Afrika Kusini Jacob Zuma, wakati wana hizo sherehe za kijamii, yeye huwa anavaa nguo za ile mivalio ya kiasili na yeye anahusika kwenye michezo. Ina maana michezo ifanyike, na michezo inapofanyika kwenye jamii zetu tusichanganye na Ukristo, kwa maana Ukristo ni asili ya mzungu. Sasa unapochanganya unakuta mtu yeye ni mchungaji kanisani, lakini huku kwenye asili yeye ni mtoto ama yeye ni mdogo kwa wale watoto wengine wako pale. Sasa wanaambiwa, bwana, tuchezee mwenzetu, kwa maana katika asili zetu tunasema mwenzako kama ameleta, nyinyi mshangilieni kwanza yeye, maana leo ni zamu yake, kesho ni zamu ya mwingine. Lakini unashangaa huyo huyo mchungaji ataleta uchungaji wake mpaka kwenye jamii. Hatacheza yeye, yeye atanyamaza tu, anasema oh, unajua sisi tushakuwa wachungaji, hatutapita kule mbele kucheza. Wakianza kumleta mtu mmoja mmoja pale katikati kucheza, yeye hataenda. Maana anafikiri pale kwenye sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto bado kuna uchungaji pale. Hapana, pale tunasherekea kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa, na wewe ni memba wa hii familia, na tunamuita mmoja mmoja aje kucheza, wewe unakataa. Wengine ikifika michezo kwamba kila mtu acheze na mke wake, yeye anakataa. Wenzake wanashikashika wake zao kwenye viuno, wanashikana, wanacheza. Yeye sasa analeta uchungaji mpaka kwenye sherehe ya kijamii.
Kabisa.
Nataka niwaambie wachungaji, muache hiyo confusion. Mambo ya kanisani, kama mnafungwa na katiba kanisani, yes, kaa na katiba yako huko kanisani. Lakini kama tuko kwenye jamii na wewe ni mdogo wangu ama wewe ni mtoto wangu, nitakuambia pita mbele na wewe ucheze na mke wako.
Ndio. Kweli.
Lazima ucheze. Jacob Zuma ni rais, alikuwa rais wa nchi. Lakini kuna vipindi vya michezo ya kijamii alikuwa anavua hizo suti, anavaa nguo za kijamii, anaenda kucheza pamoja na Wazulu wengine.
Nakumbuka.
Lakini sasa sisi Tunavaa koti ile ile ya kanisa, tunaivaa kila mahali.
Nakumbuka Pastor Simon.
Hapo ndipo tunakosea.
Nakumbuka Pastor Simon, marehemu Pastor Simon akienda kule kwao anavaa ile nani ya kwao, anakuwa kabisa anachukua na ile fimbo na kale ka kuwekea kwa kichwa kale, anaenda yaani pale uchungaji hakuna, anaingia kabisa katika jamii na desturi.
Yeah. Na Mungu ameruhusu ya kwamba tunapoishi lazima tuishi kwenye tabaka mbalimbali. Kuna tabaka inayokuruhusu uishi kama mchungaji ukiwa kwenye mambo ya uchungaji. Na kwa maana uchungaji mwingi umefungwa na katiba za jamii, za kanisa na kanisa, mapokeo ya wazungu. Ndiyo maana tunaishi katika hali ya unafiki.
Ndio sababu hawezi cheza hata kabumbu mchungaji.
Yeah, tunakaa katika hali ya unafiki mpaka tunakataa hata sherehe za kijamii nyingi hatuhusiki. Ikifika tucheze, wakati mwingine kwenye community wanasema oh, waliooa na hawa ambao hawajaoa waungane wacheze. Yeye hataenda, hataki kuvaa nani hii nani bukta, au hataki kuvaa kapitula, kwa maana anasema oh, hiyo ni dhambi, siwezi kuvaa kapitula, kuna watoto pale na mimi ni mchungaji. Hapana, ni wakati wa michezo, lazima uende ucheze na wenzako, afya yako iwe sawa.
Mimi ningetaka
Ikifika wakati wa michezo ya kijamii, enda uungane na wenzako ucheze, sio dhambi. Wengi wetu tunaweka kila kitu dhambi, kila kitu ni dhambi.
Na ndio kwenye nina swali hapo mwalimu, nitaka kurudia kwa ile swali la Musbas kwenye alisema kwamba amesema kwamba kuna kwenye alisema kwamba kucheza ovyo ovyo pasipo kiasi ni dhambi.
Yeah.
Na dhambi ningetaka kutambua dhambi ni nini. Wakati anaita wakati unacheza ovyo ovyo inakuwa dhambi. Dhambi ikaingia aje kuwa dhambi? Maybe angetujibia ikiwa anatufuata.
Yeah, huyu jamaa ana mapokeo ya wazungu, kwa maana wazungu ndio walikuwa wanaleta hayo mapokeo kwamba kila kitu ufanye polepole, Bwana awe nanyi, muitikie hawe pia nawe, vitu kama hizo. So wanawekaweka kiasi kiasi ambacho ni zaidi ya kiasi kinachohitajika. Kwa hivyo kucheza ovyo ovyo sielewi anamaanisha nini, maana michezo aliyoicheza Daudi haikuwa na mpangilio, nguo zilimrukaruka, lakini yeye alijua anamchezea Bwana. Na wewe unapomchezea Mungu, ingawaje utaweka kiasi, kwa maana mwili wako tu ni kiasi tosha, maana mwili wako utafika somewhere utachoka, na ukichoka itabidi upumzike.
Ndio.
Hicho ni kiasi tayari. Lakini usianze kujiwekea kiasi, hujacheza hata dakika 10 ushaanza kujiwekea kiasi. Kama ni kuruka ruka, kama ni kuchezesha viungo vya mwili, chezesha. Malengo yako ndio Mungu anaangalia zaidi. Sisi wanadamu tutaona unacheza tu, lakini Mungu anaangalia malengo yaliyo moyoni. Ndio maana Paulo katika kitabu cha Waefeso anasema mucheze, mumwimbie Mungu zaburi na tenzi za rohoni, mkimfurahia Bwana mioyoni mwenu. Yaani furaha ulio nayo ndani itadhihirika huku nje. Mungu ataangalia moyo kama unaambatana na mwili. Lakini malengo ya ndani yakiwa tofauti na ya nje, basi huna baraka. Lakini kama malengo ya ndani yako sawasawa na ya nje, hata nguo zikipeperuka wewe hauna shida. In fact, inafikaga wakati ukiwa connected sana kiroho, inafika wakati unajisahau katika ulimwengu wa mwili. Unafika wakati unajisahau, hata huwezi jua kama ilikuwa kuwaje. Watu ndio watakwambia leo umecheza sana. Unajua mpaka hata shati yako ilikuwa imepanda mpaka chupi ilikuwa inaonekana. Wewe sasa utakuwa unashtuka, tunasema kweli kweli nilicheza hivyo. Kumbe ulikuwa umesha connect kiroho kiasi kwamba umeanza kujisahau katika ulimwengu wa mwili. So tunapomchezea Mungu tusihangaike sana na mambo yanayoonekana, tuhangaike sana na jinsi gani tunavyotakiwa kumfurahisha Mungu wetu.
Yeah, Lea hapa, Lea Nashale anasema Mkristo akicheza sana na labda mpaka nguo au kiatu kinamwangusha akaumia au nguo ikamdondoka, si atakuwa amefanya dhambi?
Nimeona ya.
Lea, nikwambie huyu mtu atakuwa hajafanya dhambi,
Ni msiba, ni aksida kazini.
kwa maana alikuwa kwenye kazi ya Bwana, sasa akapatwa na ajali.
Kazi ndio. Na ajali katika kazi. Yes.
Hiyo ni ajali tu.
Ndio.
Watu wengine kama ninyi akina Lea, mnavaa viatu virefu sana, mnasahau kwamba miguu yako inatakiwa imchezee Mungu.
Chezee Bwana.
Sasa lazima uwe na busara, useme hiki kiatu ni kirefu, ngoja nikivue nimchezee Mungu.
Ndio wengine wanavua. Wengine wanavua, yes.
Sasa
Ndio.
lazima uchukue tahadhari zile mnaita nyi Waingereza precautions, uzichukue mapema. Ndiyo maana kwetu mpaka wamama wanajifunga kibweta viunoni. Ile kujifunga kibweta, yaani anachukua kitenge anajifunga kiunoni ili kuzuia nguo ya chini na ya juu zisiachane. Michezo sasa inafanyika. Kwa hivyo Lea, nikwambie hakuna dhambi katika michezo. Mtu akicheza na kiuno hafanyi dhambi. Hicho kiuno ni cha Bwana na yeye anakitumia kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Naomba msichanganye kwamba michezo ya viuno inaashiria uasherati. Hapana, wazungu ni washerati na hawatumii michezo ya viuno. Kwa hivyo tusiwe na hizo connection za haraka haraka kusema sasa huyu mbona anachezesha kiuno sana. Bado hicho kiuno ni cha Mungu, na wewe una nguvu ya kucheza kwenye kiuno. Cheza na hicho kiuno kwa ajili ya sifa za Bwana. Kama una nguvu ya kuchezesha mikono na miguu, tumia hivyo. Kama una nguvu ya kuchezesha kichwa, Rose Muhando kuna wakati alikuwa anachezesha kichwa sana, tumia hicho kichwa kama una uwezo huu. Lakini kama kichwa chako ni chepesi, kinaweza kikaumia au kikapata maumivu, tumia vile viungo ambavyo una uwezo wa kuvichezesha, hamna dhambi. Na huyo mtu akaanguka akapatwa na hilo ajali au labda akafa, huyo mtu ni mali ya Bwana, kwa sababu Mungu anaangalia malengo. Mungu aangalie nyinyi wanadamu mnaona nini. Mungu anaangalia ni malengo gani yaliyomfanya huyu mtu acheze kiasi hiki. Na wacha nikwambie Lea na wengine wanaonifuata, michezo katika siku hizi, michezo inawafanya watu wadharauliwe. Watu wengi wanawadharau wenzao kwa sababu wamecheza. Hayo ni mapokeo yaliyoletwa na mkoloni kwamba tudharau michezo yetu, tuchukue michezo yao. Michezo ya wazungu inahesabiwa kama ni 2 steps ahead, 2 steps back, 2 steps right, 2 steps left. Ni hivyo tu wamepangilia. Lakini Biblia inakwambia cheza na nguvu zako zote, hakuna mpangilio. Na ndio ile wengine tunasema wamake wamake busambelongo, kila mtu acheze anavyoweza. Sisi sote tunafuata muondoko wa ngoma. Hiyo ndiyo Biblia sasa.
Kabisa.
Biblia haiachani na asili zetu. Yale tunayoyafanya mtoto akizaliwa, yale tunayoyafanya wakati wa harusi, hiyo michezo lazima ifanyike. We angalia ndugu mtangazaji, michezo inayofanyika kwenye harusi siku hizi, ingawaje harusi nyingi tunachanga na nusu ya tamaduni ya wazungu, tunachukua tamaduni ya wazungu tunachanga, watu wanavaa na hizo gauni za kizungu, lakini baada ya kuvaa hizo gauni nini kinatokea? Watu wanatokwa na jasho
Na wanaenda kufanya reception. Ndio kwenye wanacheza sasa.
mpaka tena wanaenda kubadilisha hizo nguo. Ina maana mimi ningewashauri waachane na hizo gauni, wavae nguo zetu kawaida ili ziwaruhusu kucheza, maana hicho ni kipindi cha michezo, watu wafurahie.
Ndio ile kuna wimbo mwingine bado haujakaa YouTube kwamba mwenzako kama ameleta, nyinyi shangilieni. Kwa Kibembe anasema nnobea ya kambulu mchabele minyenge. Ina maana mwenzako kama yeye ndio ameleta mawindo yake, yeye ndio ameleta chakula, nyinyi shangilieni, kwa maana mnapomsaidia hicho chakula chake kiive, kesho naye atawasaidieni. Sasa wewe ni mchungaji au wewe ni mwinjilisti wa hujaoa, ukialikwa kwenye sherehe za harusi, watu wanafanya reception, kila mtu anapita pale mbele kucheza, wewe unajisimamia tu huku nyuma, hautaki kucheza. Sasa wakati utakuwa na harusi yako wewe, utakubali watu wakae kama ulivyokaa kwenye harusi za wenzako?
Hiyo ndo swali sasa.
Wewe utapenda wenzako wacheze.
Wacheze.
Sasa watachezaje sasa kwa harusi yako wakati wewe huchezi kwa harusi za wengine? Tuache unafiki. Kiatu kikikuangusha watu wataelewa huyu alianguka kwa sababu alikuwa anacheza.
Accident. Wow. Watazamaji, tunataka muandike comments kwa sababu mwalimu anataka kuwa anajibu maswali zimoja. Sasa mwalimu, nitakuuliza swali limoja. Kuna hii tabia ambayo tulikuwa tunapenda kufanya wakati tungali wadogo sana.
Yes.
Tulikuwa tunapenda kufanya tukienda kucheza kabumbu, unakuta tunaenda tunaimba manyimbo na tunafurahi, Wala tunaimba, yani watu wanaimba wakati kabumbu iko nachezewa. Na nimejaribu kukompea na kwenye tunaenda haswa kwa wazungu hapa zaidi, unakuta kama wanakuambia usipige kelele.
Stop that.
Yeah. Because it's too noisy, you know? So
Wewe nikukatikize, nikuonyeshe hata kwenye klabu za kandanda, hizi football club za kwetu, wewe ushaona wakati wameingiza goli hii Leopard ya Kongo, watu wanashangilia tena, wanaanza kukatika malinga pale pale kwenye uwanja,
Kila mtu anaruka. Wanapiga fimbu fimbu shikote.
wanaanza kucheza. Ina maana michezo, kucheza ni hisia za furaha. Aliye na furaha ndiye anayecheza. Sasa wewe kama una furaha na hautaki kucheza, wewe mchungaji, wewe ni mnafiki. Kwa sababu tutajuaje una furaha? Tutajua furaha yako kupitia michezo.
Wow. Watu wacheze, watu wacheze, watu wacheze.
Yeah. Ndiyo
Okay, niliwahi kufuata video yako moja ambayo ulikuwa unazungumzia kuhusu hii topic. Ukasema kwamba Wamaimai pia ni Waisraeli wa sijui wa Afrika wa nini. So
wa Biblia
iliingiaje? Iliingiaje?
nilikuwa naonyesha kwamba michezo na nyimbo vilifanyika wakati wa vita.
Okay.
Ukisoma kitabu cha Yoshua, kila wakati Joshua alipoongoza taifa la Israeli kwenda vitani, alikuwa anaongoza hilo jeshi kwa akiwa wanaimba na kucheza.
Joshua ngapi?
Angalia Joshua sura ya 6, wakati walikuwa wanaenda kuzunguka mji wa Yeriko, walikuwa wanazunguka huo mji wakicheza.
Mstari wa kwanza tu tuanzie pale.
Kuanza pale tu, hiyo sura yote tu inaeleza walizunguka mara 7. Kila siku wanazunguka mara 7. Siku ya 7 wakazunguka mara 7, na ile mara ya 7 wakacheza sana na kupiga tarumbeta, na hizo kuta za Yeriko zikaanguka. Okay, kumbe nyimbo na michezo vinaweza kuangusha ngome ya adui. Hiyo ni wakati wa vita. Ukiangalia kitabu cha Waamuzi, Debora naye, Debora na Baraka waliponyakua ushindi wa vitani, walipomuua Sisera na ngome yake, walirudi wakiimba, wakaanza kuimba nyimbo na wakaanza kucheza.
Debora, kitabu cha Waamuzi.
Kitabu cha Waamuzi. Wale wazoefu wa Biblia watakuwa wako wanakubaliana na mimi katika haya yote.
Waamuzi ngapi? Tunataka tuwapatie mavasi ndio wakubali.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 5, tuangalie pale sura ya 5 hapo ndio sasa inasema, mstari wa kwanza inasema, ndipo Debora na Baraka mwana wa Abinoamu wakaimba siku ile wakisema, kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli, kwa sababu watu walijitoa nafsi zao kwa hiari yao.
Mstari wake.
Mhimidi Bwana,